Kwingineko, shirika la huduma ya wanyamapori nchini KWS limeandaa mkutano wa 14 kuhusu wanyama ambao hula nyama ili waweze kutekeleza mradi wao wa miaka 5 waliouzindua mwaka huu. Kunradhi. Kongamano hili la siku 2 ambalo lipo katika makao makuu ya KWS katika kaunti ya Nairobi linalenga kuwa na mchakato na washikadau mbalimbali ili kubadilishana ujuzi na njia mbalimbali kuhusu hifadhi wa wanyama wala nyama na kudhibiti swala la vita kati ya wanyamapori na binadamu nchini.
Katika juhudi za kutekeleza mradi wa miaka 5 uliozinduliwa mwaka huu na shirika la huduma ya wanyamapori nchini, limeandaa kongamano la siku 2 linalolenga kuhifadhi wanyama walao nyama.
The livelihood of our people are affected very much by the carnivores. One person was actually grabbed from a horse in a conservancy, from a horseback, and was grabbed by a lion and killed on spot. Another person again, out of the injury, one person, two people were injured in private conservancies.
Katika kongamano hili, meneja wa mbuga za wanyama nchini walibainisha baadhi ya changamoto wanazopitia haswa katika swala ya vita kati ya wanyamapori na binadamu.
We are desisting from talking about human-wildlife conflicts, but now we are talking about human-wildlife coexistence. That is now the focus. That is a better way to look at it because you look at it in both dimensions. You look at it in the dimension of the well-being of the people and also the well-being of the animals themselves.
Huku wakichanganua jinsi watakavyotatua changamoto wanazopitia kwa lengo la kuhifadhi wanyamapori, waliweza pia kuangazia mambo ambayo wameweza kufanikisha kufikia sasa.
Carnivore conservation in changing landscapes, you realize that our landscapes has changed a lot. Many things that have changed. The recent one that we know, of course, is the climate change influence. We've just coming from a big drought where now this has really affected the communities. Can you imagine you losing your livestock, 90% or so about, and then the remaining that is remaining there is also taken away by conflict.
Aidha, tangu mwezi wa Februari mwaka huu, visa vya migogoro kati ya wanyamapori na binadamu vimeshuhudiwa, hivyo kongamano hili litafanikisha maafisa hawa kupata ujuzi na mawazo mapya kutatua swala hili kikamilifu. Anastasia Mukabi, Runinga ya TV47.